Wanahabari, mnifikishie taarifa hizi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na umma mzima wa Watanzania. Sasa baada ya tafakuri ya kina, kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kimeazimia kwa kauli moja. Kimeazimia kwa kauli moja. Kimeazimia kwa kauli moja kuwateua na kuwapitisha wafuatao. Moja, ndugu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kusimama na kugombea kwa nafasi ya mwenyekiti wa CCM. Mbili, ndugu Dr. Ali Mohamed Shein kusimama na kugombea nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Na ndugu Philip Mangula kusimama na kugombea nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa CCM Bara. Kikao cha Halmashauri Kuu kama nilivyosema kilitafakari sana, kimejadili sana, na kwa kauli moja na kuzingatia mazingira tuliyokuwa nayo sasa. Chama chetu kinapitia kipindi cha mpito, tunafanya mageuzi makubwa, mageuzi ambayo yanalenga kukirejesha chama chetu kwa wanachama, mageuzi ambayo yanalenga kukifanya chama chetu kishughulike na shida za watu wetu, mageuzi ambayo yanalenga kutupatia aina ya viongozi ambao ni waaminifu, ni waadilifu, ni wachapa kazi, ni viongozi ambao si mangi meza, hakika ni viongozi watumishi ambao wako tayari kuwatumikia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi na serikali zake zote mbili, kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kama nilivyotangulia kusema, baada ya kazi hii ambayo ilikuwa ya msingi, kikao cha Halmashauri Kuu pia kimepitisha agenda za mkutano mkuu. Sasa mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu utafanyika Jumatatu tarehe 18 na Jumanne tarehe 19.